Mheshimiwa Sheikh Athman Kaporo, ndo tukuite kaimu mgeni rasmi, ndio namwakilisha Mufti. Mheshimiwa Sheikh Muhammad Nurdini, Mheshimiwa Sheikh Ahmad Sharif, Mheshimiwa Sheikh Abdullah Jabir, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Khamisi, naibu katibu mkuu BAKWATA, Mheshimiwa Sheikh Musa Kundecha, Mheshimiwa Sheikh Mbukuzi, Waheshimiwa viongozi wa taasisi, vyombo vya habari, waheshimiwa mahujaji watarajiwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ala fadhilil amjad. Kabla sijazungumza yangu kama yani kwa niaba ya Hajj Mission, nataka niunge kidogo maneno ya Sheikh Tahabani. Sheikh Tahabani amesisitiza swala la kutoa elimu kwa mahujaji wetu. Mimi limenitokea tukio katika miaka ya nyuma huko, tulikuwa tumekaa nyumbani Misfala Makka pale, kaja mama mmoja, tumeona mama mmoja atoka nyumbani enda msikitini, enda haram, kashajua haram iko wapi, maana ameshakwenda mara nyingi. Sasa katoka na mawe yake aliyachukua Muzdalifa ya kupiga jamarati, kashika mawe yake. Mbona mama umeshika mawe wenda haram? Anasema yeye nitampiga shetani kule. Alikuwa elekea haram na mawe yake nitampiga shetani. Kashampiga siku tatu kule Mina, lakini bado anakwenda kumpiga tena haram. Na sasa bahati nzuri katuambia, kama asingelituambia pengine ingekuwa tabu na maaskari huko. Ingefika haram pale akaanza kuvurumisha mawe. Kwa hiyo haya aliyosema Sheikh Taha ni mambo ambayo yanatokea kweli kabisa, sio mambo ya kudharau. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nachukua fursa hii kwa niaba ya ofisi ya Mufti, kitengo kinachoratibu hija ambacho ni sehemu ya Tanzania Hajj Mission kwa upande wa Tanzania bara. Nachukua fursa hii kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili ambao ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Muslim Hajj Trust, Tanzania Muslim Hajj Trust na I Travel. Nawashukuru kwa kutupa fursa hii ya sisi nasi kuchangia katika kongamano hili. Waheshimiwa mahujaji watarajiwa, sisi Tanzania Hajj Mission jukumu letu kubwa ni kusimamia shughuli na huduma zinazotolewa na taasisi zote za hija nchini Tanzania. Kwa upande wa Tanzania bara, kitengo hiki kipo chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na kwa upande wa Zanzibar kipo chini ya Wakfu na Mali ya Amana. Waheshimiwa mahujaji watarajiwa, kuanzia mwaka 2018 Mheshimiwa Mufti alifanya mabadiliko katika kitengo hiki, ambayo mabadiliko hayo kwa kiasi kubwa yameanza kupunguza kero zilizokuwa zinawapata mahujaji. Ni matarajio yetu kuwa kero hizi zitaendelea kudhibitiwa, haswa zile zinazosababishwa na uzembe na kuto kuzingatia dhamana tulizopewa. Kwa mwaka huu wa 2022, baada ya hija kusimama kwa muda wa miaka miwili kwa mahujaji wa nje ya Saudi Arabia, nchi yetu imepewa nafasi ya kusafirisha mahujaji zaidi ya 11,000. Sisi hisa yetu ni mahujaji 25,000, ndio hisa yetu ya kawaida, lakini kwa mwaka huu tumepewa asilimia 45 ya kota hiyo ambayo ni mahujaji 11,000, na kila nchi imepewa hivyo. Yaani walichofanya, formula waliotumia, wamechukua asilimia 45. Kwa hiyo kama nchi ilikuwa inapeleka mahujaji 100,000, itapeleka mahujaji 45,000.
Kwa sisi haijatuathiri kwa sababu hiyo 25,000 tunapeleka mahujaji 2000, 2500 kama alivyosema Sheikh Taha. Kwa maana hiyo mahujaji 11,000 tuliopewa sisi haijatuathiri kama alivyosema. Ni matarajio yetu kwamba asema tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika kuweza angalau kufikia nusu ya hii kota tunayopewa. Mheshimiwa Master of Ceremony, napata tabu, mimi ni myopic. Nikivua miwani ndio naweza kusoma vizuri, lakini sioni vizuri wasikilizaji. Nikivaa nashindwa kusoma. Kwa hiyo ndio saa nyingine naona napata tabu. Mheshimiwa mahujaji watarajiwa, kwa mwaka 2022 taasisi zilizoomba kusafirisha mahujaji kwa upande wa Tanzania bara ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Zamzam for Hajj and Umrah, M2 Travel, Al-Husna Hajj Trust, Masjid Adli, I Travel, Ahlu Dawa, Jamarat, Khaybar, Labbaik, Tanzania Muslim Hajj Trust, TCDO, Al Jazeera, Tauhid Development Network, Ibn Matuta na IDC. Hizi ndio taasisi ambazo zimeomba kwetu sisi Hajj Mission kwa ajili ya kusafirisha mahujaji. Masuala muhimu kwa taasisi zinazotarajiwa kusafirisha mahujaji ni kuhakikisha kuwa wanawatendea mahujaji haki, kwa sababu gharama za majumba Maka na Madina, gharama za mahema, za usafiri, vyote hivi vipo wazi kwa kutegemea aina ya huduma taasisi inazozitoa kwa mahujaji wake, hasa huduma za msingi. Sisi kama Hajj Mission tunafahamu kwamba kutokana na tatizo la ugonjwa wa corona lililosababisha hija kusimama kwa muda wa miaka miwili katika utaratibu wake wa kawaida, jambo hili linaweza kusababisha idadi ya mahujaji kuwa ndogo sana kwa baadhi ya taasisi. Ili kukabiliana na athari zinazoweza kusababishwa na tatizo hili la idadi ndogo, tunazishauri taasisi hizo ambazo zitapata tatizo hili ziungane na taasisi nyingine kwa pamoja ili kuweza kufanikisha safari hii. Na tunapenda kusisitiza kwamba muungano wao utatambulika na sisi Hajj Mission pale utakapokuwa mikataba yao imesainiwa mbele ya vyombo vya kisheria. Swala la kuwekeana makubaliano ni swala la msingi hata katika dini, katika Qur'an tumeagizwa hivyo, kwa sababu inaweza ikatokea taasisi hii na hii zimekubaliana kwamba tutapeleka pamoja. Mahujaji wangapi? 100. Mimi nitatoa 30, wewe utatoa 70. Wewe mdogo unatoa 30, mwenzako mkubwa na 70, si ndio kakupa hiyo nafasi? Unahangaika wewe, siku umepata mahujaji wako 30, unampelekea kwamba nishajaza. Kumbe yeye wakati wewe hangaika, yeye alipofikisha 70 hakuthamini makubaliano yako, akaendelea kuchukua. Kwa hiyo hilo nalo limeweza kuleta shida kwa baadhi ya taasisi. Kwa hiyo lazima kuwe na makubaliano ya kisheria kabisa kwamba bwana, mimi utanipa watu 30 au 20 au 10, vyovyote mtakavyokubaliana. Na vile vile mkataba huu utazingatia na upande wa pili kwamba na mimi nami nimezuia hizi siti 30 kwa ajili yako. Je, ukishindwa utabea cost za kushindwa? Nimekuwekea nafasi 30 na mimi nimeshalipa nyumba kule ya watu 100, nimeshalipa kila kitu cha watu 100, alafu mpaka siku ya safari wewe ingia huku, ukitoka huku umeletea watu 15, wakati mimi nilikupa viti 30. Haya ni masuala ya kisheria, ndio maana tunasema lazima taasisi zinazoungana ziwe na makubaliano ya kisheria mbele ya mawakili.
Na hili jambo ni muhimu kwa sababu pesa za hija ni pesa nyingi sana. Ukichukua gharama ya dola 5,000 tu ambayo ni gharama ya chini sana, wala sidhani kama itakuwepo katika hija mwaka huu. Dola 5,000 manake ni zaidi ya milioni, karibu milioni 12 na kitu. Sasa milioni 12 kwa watu 10 manake ni milioni 120. Sasa wewe unamwambia mtu nitakupa watu 10, halafu unamwambia kimdomo mdomo tu, ni jambo haliwezekani. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba mashirikiano tutakayotambua sisi kama Haji Mission ni yale ambayo yamesimamiwa na vyombo vya sheria. Waheshimiwa mahujaji, taratibu na masharti ya safari za hija, taratibu na masharti ya safari za kimataifa kwa mwaka huu yamebadilika sana. Zamani sisi kabla ya ugonjwa wa corona, unapokuwa una pasipoti yako na umechanja homa ya manjano, unaweza kusafiri kwenda nchi yoyote. Labda na zamani ilipokuwa kolera ilikuwa inasumbua, ilikuwa lazima uchanje na kolera, lakini siku hizi yellow fever ulikuwa unaweza kusafiri. Kwenye hija kulikuwa kuna kitu cha ziada ambayo ni meningitis na hepatitis B, homa ya uti wa mgongo na homa ya ini. Sasa hivi imeongezeka na corona. Kwa maana hiyo lazima msafiri awe na pasipoti ambayo tayari ina visa, awe na cheti cha chanjo ambacho cha kawaida kile cha yellow fever na hepatitis na meningitis, na awe na cheti cha COVID vaccination awe nacho, kama ni Janssen au chanjo yoyote ile. Hapo na awe amefanya COVID test, awe amecheki ile test wanaita COVID test, wanacheki masaa 72 kabla ya safari. Kwa hiyo ni muhimu kwa taasisi kuhakikisha kwamba mahujaji wao kabla ya kwenda airport amekamilisha haya yote, na ni mambo yanawezekana wala hayana shida. Ni kiasi tu cha kuwa na checklist yenu, mnaangalia pasipoti yake ishagongwa visa, vitabu vyake viko sawa, kila kitu, ndio mtu anakwenda airport. Kinyume chake mtakuja kumwacha mtu airport, na hili sisi litakapotokea tutasema ni uzembe, kwa sababu ni jambo la kawaida. Jingine ni lazima uhakikishe kwamba unajaza arrival form katika nchi unayokwenda. Hata wakati unarudi Tanzania, uko Saudi Arabia, lazima ujaze arrival form ambayo ni health arrival form, sio arrival form ile ya kawaida ya migration, ni health arrival form. Health arrival form utajaza, itakuonyesha kwamba umechaza Janssen, umechanja hiki, umefanya. Ni muhimu watu wa IT wenyewe wanafahamu. Kwa lazima vitu hivi kila taasisi ihakikishe kwamba inavisimamia. Waheshimiwa mahujaji watarajiwa, swala la haji kulipa gharama kamili iliyotangazwa na taasisi ni muhimu sana katika kuziwezesha taasisi kutekeleza majukumu yake. Kitendo cha haji kuomba kupunguziwa gharama iliyotangazwa na taasisi na kitendo cha taasisi kumpunguzia haji wa aina hiyo ni moja ya mambo yanayosababisha hasara kwa taasisi na usumbufu kwa mahujaji waliolipa kamili. Jambo hilo linasababisha mahujaji waliolipa kamili kutokupatiwa huduma stahiki na wakati mwingine kusababisha mahujaji kuachwa na hivyo kushindwa kusafiri. Hivi hili ni jukumu la taasisi. Hivyo tunaziagiza taasisi kuachana na tabia hii ya kwamba haji, wewe umetangaza bei yako ni dola 5,000 au 6,000, alafu anakuja haji analia machozi, anafanyaje? Anakwambia ni dola 3,000, unatoa dola, unamwambia atoe dola 3,000. Hili ni jambo la hatari. Hii ni biashara kama ambavyo biashara, tukienda kwenye biashara kama biashara nyingine. Huwezi kwenda kwenye kituo cha mafuta bei imeandikwa kwamba diesel ni shilingi 3,000, ukamwambia yule muuzaji niuzie kwa 1,500. Haiwezekani. Bei imeandikwa 3,000, 3,000. Na yule anayejaza mafuta pale akikuonea huruma yeye kwa dola 1000, akakwambia ulipe shilingi 1,500 kwa lita, akija mwenye kituo atalipa ile gharama. Na ndio ilivyo kwenye hija. Na haya nasema hapa kwa sababu si mimi mwenyewe nimeshiriki katika masuala ya hija na nazifahamu kesi za namna hii. Anakuja mtu mwisho kabisa, zimebaki siku 5 6, taasisi zimebanwa hapa, anaita hija poa yeye.
Amekuletea pasipoti 10, anakupa, amekuwekea dola 40,000 na pasipoti 10, wakati bei yako uliotangaza wewe ni dola 5,900 mathalan. 5,900 maana yake alitakiwa kuwekea dola 59,000, amekuwekea dola 40,000. Wewe ushabanwa huko, mwenye tiketi kakubana, mwenye nyumba kakubana, ameshakutega pale, utazichukua uzichukui? Ukizichukua dola 40,000, yeye kule yeye tayari ameshamaliza. Kwa hiyo utadaiwa wewe dola 19,000 ama utapata hasara dola 19,000, ndio wewe itakavyokuwa. Sasa haya ni mambo yanatokea kwenye hija. Kwa hiyo tunazishauri taasisi kwamba tuanze kubadilika kama alivyosema Sheikh Tahabane katika mada yake hapa, hii hija man istataa, istitaa ni hii ambayo imeelezwa hapa, kama dola 6,000, dola 6,000. Waheshimiwa mahujaji watarajiwa, iwapo taasisi zitazingatia kanuni na taratibu zilizowekwa ambazo zipo wazi kabisa, na iwapo taasisi zitafanya shughuli zake kwa misingi ya uaminifu na uadilifu na uchamungu, shughuli hii ya kuwahudumia mahujaji ambao ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhuyufur Rahman, shughuli ni nyepesi wala sio ngumu, na wategemee malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waheshimiwa mahujaji, waheshimiwa viongozi wa taasisi, sasa hivi system imeshafunguka ya hija katika Wizaratul Haji, system ishafunguka na tayari taasisi tumeanza kuzifanyia activation. Activation maana yake nini? Ni kwamba hizi taasisi zilizoomba hizi kule wizarani hazitambuliki kwamba ziko active mpaka sisi tuzifanyie activation. Na ili tuzifanyie activation lazima ziwe zimekamilisha yale masharti yanayotakiwa. Kwa hiyo tukishaikubali kwamba hii imekamilisha vigezo, tunaifanyia hicho kitu kinaitwa activation. Kwa hiyo sasa inasoma kwamba iko active. Ikishasoma kwenye dirisha lile kwamba iko active, huyu sasa anaweza akafanya malipo ya nyumba, akafanya malipo ya ndege, akafanya malipo ya mahema kupitia kwenye dirisha hilo, kwa sababu sasa yuko active. Kwa hiyo dirisha hilo liko wazi sasa hivi. Ni jukumu la kila taasisi kuhakikisha kwamba inafanya activation ili iweze kufanya malipo yanayohusika. Na iwapo taasisi kama nilivyosema mwanzo inaona kwamba kwa uwezo wangu nilionao na idadi ya watu nilionao siwezi nikafanya activation mwenyewe kibinafsi, anaweza akaungana na taasisi nyingine kama tulivyosema, na wakaweza kusafirisha mahujaji kwa pamoja kwa kutumia activation hii moja. Kwa hali ilivyo, mtu yeyote ambaye atashindwa kusafirisha mahujaji, yani akimwacha haji, atakuwa amemwacha haji kwa kusudi au kwa uzembe, lakini hakuna sababu yoyote ya mtu kumwacha haji. Hata kama wewe una mahujaji wawili, taasisi yako si umefikiria kupata mahujaji 100 ukapata wawili, hivi wewe unashindwa kuwachukua mahujaji wako wawili ukawapeleka kwa fulani ukamwambia bwana nakuletea hapo matokeo, ukawa wewe unaishia kuzifanyia zile kazi, pesa zake unafanyia kazi ya matangazo, unafanya hivi, unalipia kodi ya ofisi na hivi, wakati kuna jambo la msingi unatakiwa uwe umelifanya. Kwa hiyo sisi kama Hajj Mission tunachukua fursa hii kuwasisitizia kwamba taasisi zote kwa hali yoyote ilivyo, hata kama ina haji moja, kwa mazingira yaliyo, haiwezi kushindwa kupeleka mahujaji. Kwa hiyo napenda niwahakikishie mahujaji watarajiwa na nawatoa hofu kwamba sisi kama Hajj Mission chini ya ofisi ya Mufti tunalifuatilia suala la hija kwa karibu sana. Sisi hatutangoja mpaka kuona hatua ya mwisho kwamba haji anaachwa airport. Kabla haijafikia hatua hiyo, zile taasisi ambazo zitakuwa zimeonyesha kuto kukidhi vigezo tulivyoviweka, tutaziondoa kwenye utaratibu ili kuhakikisha kwamba kila haji ambaye ametarajiwa kwenda anakwenda, na taasisi yote itakayofanya uzembe sisi hatutaikubalia. Hapa sikuzungumza kama shekhe, nimezungumza kama Kama Hajj Mission. Kwa hiyo naomba radhi, saa nyingine nimetumia maneno makali kidogo, lakini sina njia, kwa sababu hili ndio mahali pekee pa kuweza kufikisha hii message na kuwafanya mahujaji mtulize roho zenu, na viongozi wa taasisi nyingine ambao wanasimamia hija kwa uadilifu wasiwe na ile hofu ya kuona kwamba sisi hatuaminiki. Bahati nzuri hapa leo nimefurahi sana katika kongamano hili, naziona sura za watu wazima ambao sisi tumesoma hija kwao. Sasa leo Tanzania bara ikiwa inatamkwa kwamba kuacha mahujaji, hili linatutia unyonge sisi. Lakini nataka niwahakikishie kwamba hili halitakuwepo, kwa sababu tangu Mheshimiwa Mufti amefanya mabadiliko haya, sasa hivi ni mwaka wa tatu hatujasikia hiyo kesi ya kuacha mahujaji, na kama iko ni ndani, lakini hakuna, kwa sababu ya hatua ambazo Mheshimiwa Mufti kwa kutumia kitengo chake anazichukua. Na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwaka huu tunawahakikishia kwamba hatutafika huko kwa kuiachia taasisi kuweza kufanya uzembe na kuacha mahujaji. Basi mpaka hapa nisije nikawasikia raha ya kuendelea kusema. Umenipa dakika ngapi MC? Basi zatosha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.